Jana tumekuwa na experience tofauti sana King. Marioo, Jaiva, Chino Wanaman for the first time, unajua ilikuwa ni surprise by the way, hata kwetu nilikuwa naambua pale, ilikuwa ni surprise for the first time wameperform kwenye stage ya Crown Media. Ilikuwa ni union ambayo Watanzania waliimiss na kila mtu alikuwa anatamani irudi leo kesho. Wameperform kwa mara ya kwanza kwenye stage ya Crown Media. Alikiba, unaizungumziaje?
Nimekuja kujua kwamba wadogo zangu walikuwa wamepishana kidogo.
Eh? Eh? Yeah.
Lakini mimi ni kaka yao.
Yeah.
Nilichokuwa nimewaomba nikaambia bwana, mimi nina kazi yangu.
Yeah.
Na kazi yangu na ninawahitaji kwa sababu nyinyi ni part of my family. Twendeni Muheza.
Wewe ukuleta ugomvi wao, wewe umewaita wenyewe kama wadogo zako.
Ni wadogo zangu, ndugu zangu, rafiki zangu. Unanielewa? Naambia twendeni Muheza na jambo na kwenda kufanya, twendeni tukamfanyie mheshimiwa.
Yeah.
Na mkuu wa wilaya pale dada yetu Zainab, tuwafanyie jambo liwe jambo.
Nani huyo?
Sisi ndo tunaenda kuanza pale. Hebu twendeni tukaanze wote.
Kubwa anachapa pointi zake kwanza.
Wakasema kama nivyo kaka, twende tunakuja.
Hajamalizia.
Yeah.
Lakini hiyo ni mmoja baada ya mmoja, sijawaambia wote kwa pamoja.
Haukuwa kwamba umewaita wote kwa pamoja. Okay.
Lakini nimefurahishwa.
Taarifa ya kwanza ilipata nani? Taarifa ya kwanza.
Taarifa ya kwanza nilipata Marioo.
Okay.
Nikamwambia Marioo namwambia na Jaiva namuhitaji.
Okay.
Ya Chino ikafuata baadaye.
So umemfuatilia King. Kwa hiyo wewe mara ya kwanza ulimwambia Marioo amwambie Jaiva. Alafu baadaye wewe ndo ukamwambia Chino.
Ikafuata baadaye.
Kwa nini kumwambia Marioo mwambie Jaiva na Chino na wahitaji Muheza?
Sikuwepo katika hiyo engo.
Okay.
Sikuwepo katika hiyo engo kwa sababu ni wadogo zangu.
Yeah. Yeah.
Na kupishana kwa binadamu ni kitu cha kawaida.
Yeah.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.